Nje ya muungano kuna wao Wapemba, sisi wa Unguja. Nataka mjue hivyo. Nataka mjue hivyo. Nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari, wao wa Tanganyika. Hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Tanzania, Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila.
Afrika tuidumishe amani.
Mtamaliza, mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari. Kuna Wapemba,
Tanzania na Uganda pamoja na Kenya, Afrika nzima tuidumishe amani.
kuna Waunguja. Mtakuta Wapemba watapata msukosuko kidogo, au mtakuta kumbe kuna Wazanzibari na Wazanzibara.
Tanzania na Uganda pamoja na Kenya, Afrika nzima tuidumishe amani.
Hamtakaa salama.
Tusigombane kwa sababu za siasa,
Hamtakaa salama. Hamwezi kukaa salama baada ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yenu ile ile moja, mkawaita wale wao na hao sisi.
kwani sisi sote ni wamoja. Tusigombane kwa sababu za ukabila,
Dhambi ile haishii hapo. Ndio historia ilivyo, ni sheria ya historia, sio sheria ya Mwalimu Nyerere.
kwani sisi asili yetu moja. Tusigombane kwa sababu za kidini,
Huwezi kufanya ubaguzi wa namna hiyo halafu dhambi ile ikuache hapo hapo.
tuheshimu dini zetu.
Hapana, itakuandama, itakuandama.
Yo Afrika, yo Afrika, Afrika mama, tuidumishe amani.
Namalizia hilo nalolisema kwa Wazanzibari, nalisema kwa Watanganyika. Zanzibar wanaweza wakajitenga, wanaweza wakajitenga hivi kwa ujinga, kwa ulevi, kwa ujinga, hasa ujinga wa viongozi wao, wanaweza wakajitenga,
Yo Afrika, yo Afrika, sote Afrika, tuidumishe amani.
wanaweza wakajitenga hivi. Na Watanganyika wakabaki wameduaa tu. No. Wazanzibari hawa wanafanyaje? Wanatuacha wenzetu hawa, wanatuacha jamani, wanakwenda zao wenzetu. Wakaacha Watanganyika wameduaa hivi. Watanganyika walioachwa wameduaa kwa kitendo cha Wazanzibari kuwakimbia, watabaki wamoja,
Tazama Kongo, wanauana, wanachinjana kwa madaraka.
hawatafaraganyika. Narudia, Wazanzibari wanaweza wakatoka wakajitenga wenyewe tu.
Tazama Somalia, wanauana,
Kwa sasa wengine wana bendera, sisi hatuna bendera, kwa nini? Wengine wana wimbo wa taifa, sisi hatuna wimbo wa taifa, kwa nini?
wanachinjana sababu ya dini zao.
Basi si wote wanaosema hivyo, ni viongozi wanaosema. Basi alafu wakajitenga, wakaacha Watanganyika wameduaa.
Kumbuka Rwanda, waliuana,
Hivi wenzetu kweli wanatuacha?
walichinjana sababu ya ukabila.
Wakiwaacha Watanganyika walio katika hali hiyo, Watanganyika wanaowashangaa Wazanzibari katika kuwaacha Watanganyika hawa watakuwa salama, watakuwa salama.
Kumbuka Burundi, waliuana, walichinjana sababu ya ukabila.
Watanganyika wakiwakataa Wazanzibari
Yo Afrika, yo Afrika, Afrika mama, tuidumishe amani.
kwa tendo la dhambi ile ile, sisi Watanganyika wao Wazanzibari,
Yo Afrika, yo Afrika, sote Afrika, tuidumishe amani.
wakautukuza usisi Tanganyika, na kwa ajili hiyo wakawafukuza Wazanzibari, hawabaki salama. Hapatakuwa na Tanganyika. Wakisha kujitenga tu Wazanzibari wale, wakisha kujitenga tu Wazanzibari wako kando hivi, mmewafukuza, mmejidai wakubwa nyinyi. Hawa nani hawa? Wao wana rais, sisi hatuna rais, kwa nini? Watimue. Mkawatimua, mkapata Yeltsin wenu hapa akawatimua. Hambaki, hambaki. Kwani mtasemaje? Mtakuwa mmeshasema sababu ya kuwafanya wale ni wao na nyinyi ni nyinyi, wao vipi? Wazanzibar. Halafu mbaki nyinyi. Maana wako watakaosema Tu Wazanzibari, kana kwamba kuna kabila wewe Wazanzibari mliowabagua.
Watanzania, tuidumishe amani. Amani ikipotea, kuirudisha ni kazi kubwa sana.
Mtaanza nyumba za Wapemba, mtaziingilia pale sasa. Viko vijumba jumba vya Wapemba huko, viko vijumba vya Wapemba huko.
Wakenya, tuidumishe amani.
Waliwahi kukimbia, baadhi yao walikimbia wakati ule zamani.
Amani ikipotea, kuirudisha ni kazi kubwa sana.
Vijumba vya kwanza hivyo vitapitiwa Wapemba, Wapemba,
Waganda, tuidumishe amani.
mtamaliza vya Wapemba.
Amani ikipotea, kuirudisha ni kazi kubwa sana.
Halafu mtakuta nyinyi mliokuwa mnajiita sisi sisi wa Tanganyika, mtakapoanza kuchoma nyumba za Wapemba, mnazichoma moto zile,
Rwanda, tuidumishe amani. Amani ikipotea, kuirudisha ni kazi kubwa sana.
mtakuta sisi hawa wote si wamoja. Mbona za Wapemba tunachoma, za Wachaga hatuchomi kwa nini?
Burundi, tuidumishe amani. Amani ikipotea, kuirudisha ni kazi kubwa sana.
Wale Wachaga si wazawa bwana, hapa kuna wazawa hapa. Sasa mnachoma za Wachaga tu mnaacha.
Kongo, tuidumishe amani.
Mtakuta hakuna watu wanaitwa Watanganyika.
Amani ikipotea, kuirudisha ni kazi kubwa sana.
Mtakuta mlijidanganya tu, mnadhani kuna watu wanaitwa Watanganyika.
Somalia,
Hakuna.
tuidumishe amani. Amani ikipotea, kuirudisha ni kazi kubwa sana.
Kuna Wagogo, kuna Wanyamwezi, kuna Wasukuma, kuna Wazanaki, kuna Wakuria, kuna Wamwera.
Afrika, amani is more important.
Wengi sana, siwezi kuwataja wote. Mtakuta hakuna kitu kizima hivi kinaitwa sisi Watanganyika, hata kimoja. Na madhali mmefanya dhambi ya kusema wao Wazanzibari si wenzetu, dhambi ile ile itawatafuna nyinyi. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu anisamehe, mnastahili iwatafune. Hamwezi kutenda dhambi kubwa namna ile bila adhabu. Na adhabu zingine zimo mle mle ndani ya kitendo, hazisubiri. Kwa hiyo ya kwanza nachosema, tunao ufa wa muungano. Ufa wa kwanza kubwa kabisa, ufa wa msingi. Tunataka rais Mtanzania. Rais tunayemtaka ni Mtanzania. Hatuwezi kupata rais Mtanzania asitoke ama Zanzibar ama Tanganyika. Atatoka ama Zanzibar ama Tanganyika. Lakini hatumchagui kwa sababu ya Uzanzibar wake, hatumchagui kwa sababu ya Utanganyika wake, na akiweka mbele Uzanzibar wake, akaweka mbele Utanganyika wake, tunajua huyu hatufai.